Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na jana usiku niliandika message kwenye yale magrupu yetu ya ibada zetu za Anza Siku na Bwana, na nikawa nimeeleza kwamba leo tutakuwa tuko kwenye mfungo kwa ajili ya mahusiano na ndoa, na tutaenda kudeal na vitu mbalimbali, tutaenda kushughulikia vitu mbalimbali kwa sababu kuna kona mbalimbali za vitu ambavyo tunaenda kuvishughulikia hasa kwenye ishu ya ndoa, na tutaenda kudeal na vitu ambavyo tutasimamia kwenye mistari muhimu sana. Kwa mfano, kwa wale ambao kuna ndoa zilipotea, kwa sababu kuna watu ambao ndoa imepotea kwamba haipo kabisa, yani hajapata mume, hajapata mke, miaka inazidi kwenda, ishu za mahusiano ni kama hazina mwelekeo. Kwa kuna kitu kimeibiwa kwenye ishu yote ya ndoa, kwamba hamna hapo. Kwa tunaenda kuomba na tutasimamia mistari ambayo utapitia kwenye maandiko, yale maandiko ambayo yanaeleza kabisa kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Ndio mistari ambayo tunaenda kuipitia hiyo. Lakini pia tunajua lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Mungu hawai, hachelewi, anajibu kwa wakati. Nyakati za Bwana ndio hizi. Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Natamani mtu mmoja asimame na mimi leo katika maombi haya ya mfungo. Ukiweza kufunga sawa, lakini kama ukiwa na sababu ambazo huwezi kufunga kabisa, basi utashirikiana nasi kwenye maombi tu ya kawaida, imradi twende kwa pamoja katika maombi haya. Na hii inawahusu wale watu ambao hawajapata wachumba, lakini pia tunaona kuna watu ambao wamepata wachumba lakini kuna delays, roho za kucheleweshwa, kwamba hakuna mwafaka wa kufikia kwenye ndoa. Na kuna wengine walikosea misingi wakaiharibu, wakajikuta wameingia kupata watoto ama wameingia kukanda na wanaume, na mke anaingia kufanyika kuwa mke ama mwanandoa wakati bado ndoa haikufungwa. Kwa ameingia tu huko na anatamani sasa ndoa iweze kufanyika, lakini tayari kuna misingi alishakosea, kuna mahali alishatangulia kabla ya wakati, aliingia kwenye ndoa kabla ya ndoa. Kwa hiyo huyo mtu anaenda kusimamia katika kile kitabu cha Zaburi ya 51, anasoma toba na kumsihi Mungu amrehemu, amtakase. Ataisoma hiyo Zaburi kama niwe utaisoma hiyo Zaburi katika siku yote mfungo wa leo, na mimi nitakuwa nikiomba kwa ajili yako. Lakini kuna watu ambao wapo kwenye ndoa tayari, lakini mume ameondoka. Yani ameingia kwenye ndoa, mume ameondoka ama mke ameondoka, ameenda kwa mume mwingine ama kwa mke mwingine, kwa hawala mwingine, ameondoka kabisa. Yani ni mbaya kwamba ameondoka. Huyo naye tunaenda kuomba roho ya urejesho, tunaenda kuomba urejesho. Tutasimamia ile mstari ya Joel, ile sura ya 2 mstari wa 25 inaeleza, nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunutu na madumadu, jeshi kubwa lote nililolituma kati yenu, kwamba kuna hali ya urejesho. Unaweza kuanza kusoma pale juu, alafu utashuka hapo chini kwenye ile Joel, soma Joel yote mbili, na mimi nitaenda kuomba kwa ajili yako na Bwana anaenda kurejesha. Lakini kumbuka, tunapoenda kuomba maombi ya urejesho, tukumbuke kazi ya msalaba ilikuwa ni kurejesha. Yesu alikuja kurejesha kilichopotea. Yesu alikuja kurudisha mahusiano yaliyopotea. Sasa hapo ndipo tunaenda kwenye ile stage nyingine ya uharibifu katika ndoa, kwamba unaweza kukuta kuna mtu anaishi na mume wake na mke wake, lakini hakuna mahusiano. Kuna kitu kinatakiwa kirejeshwe, kwamba wanakaa tu ni kama wanalea watoto tu, wanaishi tu. Kuna wengine wanaishi kama kaka na dada humo, hakuna ile taste, hakuna ile ladha ya upendo, kwamba imepotea ile ladha ya awali, ule upendo wa kwanza umepotea. Kwa hiyo unaweza ukasimamia kwamba Mungu akaurejeshe ule upendo wa kwanza, na ndivyo tunavyoenda kusimamia leo, kwamba Bwana aurejeshe ule upendo wa kwanza, the first love ambayo ilikuwepo toka mwanzo, ile hamu, ile shauku. Unaweza kukuta kuna watu wengine wanakaa na waume zao, lakini hamna kinachoendelea, hakuna kushirikiana kama mume na mke, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna tendo la ndoa.
Unakuta kila mmoja, shetani ameleta uharibifu, kila mmoja ana struggle kumridhisha mwenzie. Si kwamba wanafanya kwa kufurahia, sio kwamba wanaingia kwenye tendo la ndoa kwa kufurahia. Bwana wacha tu nimridhishe, bwana wacha tu nifanye. Yaani mmoja anaridhika na mwingine haridhiki, mwingine naye haridhiki kwa sababu mwingine hajaridhika. Basi kuna vurugu hapo, kuna kitu lazima kifanyike hapo. Lazima kuwe kuna urejesho wa hisia ambazo zilikuwepo awali na sasa zimepotea. Adui anaweza kapanda chochote, ukajikuta tu ghafla humpendi tena mke wako, ama ghafla humpendi tena mume wako kwa sababu ziwazo zozote. Tunataka leo twende tukashughulikie. Kwa operation ya leo sio operation ndogo, sio operation ya kukaa, ni operation ambayo ni ya kung'oa visiki ambavyo vimeleta shida kwenye ndoa. Kwa hiyo tutaenda kuomba leo, na unapoenda kufanya ishu ya urejesho unaweza ukaenda ukapitia ile mistari katika kile kitabu cha Luka sura ya 15. Utaona pana mifano pale ambavyo mbingu zinafurahia mtu mmoja anaporudi, anaporejea. Kuna nguvu pale, utajifunza kwa habari ya urejesho. Utasoma pale mstari wa 3 hadi ule mstari wa 7, utaona pale kuna namna ambapo Mungu anaongelea kwa habari ya urejesho. Alafu utasoma mstari wa 8 hadi ule mstari wa 10 pale utaona pana urejesho. Utasoma mstari wa 11 hadi ule mstari wa 16 utaona pana urejesho. Kwa lugha nyingine, soma ile mstari wa Luka 15. Luka ile sura yote isome, utaona pale kuna mahali ambapo pana urejesho kwamba Mungu anafurahia. Je, anasema hivi, au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 alipoteza akipoteza na moja asiwashe taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Anaangalia, anaongelea hapa. Je, ni mwanamke gani ambaye atapoteza shilingi 10 alafu asiwashe taa? Leo tunaenda kuwasha taa, kutafuta ile shilingi 10 ya upendo iliyopotea, yale mahusiano yaliyopotea, tunaenda kuwasha na kuyatafuta. Anasema kwa nini huyu mtu asiwashe taa na kutafuta? Alafu anasema mstari wa 9, na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi iliyopotea. Kwa sababu kuna kitu kimepotea, lazima kitafutwe. Usije ukakubali kukaa kwenye hiyo ndoa halafu kakaa kimya tu ukasema labda itakuja kukaa sawa yenyewe. Hakuna kitu kinachokaa chenyewe, lazima mtu mmoja alipe gharama, aingie na aombe. Mimi nipo tayari kulipa gharama kwa ajili yako. Nataka na wewe usimame na mimi, na wewe ulipe gharama, usimame na mimi tuweze kuingia kwenye maombi. Nataka mtu mmoja aseme kwamba napitia hali fulani, kuna hali fulani napitia, nitahitaji tu. Usiandike chochote. Mimi najua Roho wa Bwana ni mwaminifu, ataniongoza cha kufanya, lakini utatuma picha yako ya wewe na mme wako. Tuma picha ya wewe na mme wako, alafu mimi nitaenda nitaomba kwa ajili ya ile picha. Lakini nataka unapoituma ile picha yako, ambatanisha na sadaka yako. Unasema, Mungu, nataka kupitia sadaka hii, sadaka ikapige kelele kwa ajili ya urejesho. Sasa nataka niliweke sawa hilo, kwa sababu kuna watu huwa wanatoa tu imradi ametoa. Nataka hii kitu iko very serious. Kama haujajiandaa na issue ya sadaka, wewe itume tu picha, halafu sema, Mungu, naweka nadhiri kwamba nitakuja kuitoa muda nikiwa nimejiandaa vizuri. Usije tu ukatoa tu, kwa sababu maandiko yanaeleza Mungu kuangalia pia ubora wa sadaka unayoitoa. Kwa sababu kuna watu, nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia kwamba sijajua kinachoendelea kati yangu mimi na mume wangu, lakini tuna miaka mingi hatujawahi kuwa na test of love. Yaani tutaongea, tutapiga story, lakini kwenye masuala ya kushiriki kama mume na mke haiwezekani, haipo hiyo. Sasa ndani yangu nikawa nashuhudiwa kwamba kuna watu walifanya uharibifu, halafu ndani yangu nikashuhudiwa kuna mtu alitoa sadaka ya uharibifu ili mahusiano yafe, ili yeye aendelee kuwa na mume wake. Kwa hiyo unakuta ile sadaka iliyotolewa ndio inayosababisha huyu mtu na mume wake wawe tu wanaongea, ni wapiga story, lakini wakiingia kitandani hamna mahusiano, kwa sababu huyu mtu tayari ameshafunga. Sasa angalia, kuna hata hao wanaoendaga kufanya uharibifu kwenye upande wa giza wana viwango vya sadaka zao, ambazo kuna sadaka dhaifu, hiyo ni ya vitu vidogo vidogo, lakini kuna sadaka ambayo anasema hii ni kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni sadaka bora. Sasa na wewe pia unapoitolea sadaka ukombozi wa ndoa yako, usije ukatoa tu imradi umetoa. Hebu toa sadaka iliyo bora. Kama hujajiandaa ni bora ukakaa kimya ukatuma tu picha, mimi nitaomba na wewe utasimama kwenye mfungo utaomba, afu utasema sadaka yangu nitatoa kipindi ambapo Chukua sadaka iliyo bora kwa ajili ya ukombozi wa ndoa, kwa sababu usije ukatoa tu imradi umetoa alafu ukajikuta kama mambo hayajaenda, kumbe umeomba sahihi, lakini umekorofishana na Mungu kwenye ubora wa sadaka. Angalia, Kaini na Abel wote walijihudhurisha mbele ya uso wa Bwana. Mara ya kwanza nia yao ilikuwa ni njema, lakini mmoja ametoka na uharibifu, mmoja ametoka na baraka. Na Mungu anaiangalia, anasema hivi, aliitakabali sadaka ya Abel na Abel mwenyewe. Kwa alianza kuiangalia sadaka akaitakabali, alafu na Abel naye pia Mungu akamtakabali kwa sadaka yake. Kwa hiyo inabidi kuwa makini sana unapojihudhurisha mbele za Mungu, na hii iwe uielewe ikae ndani yako, si kwa sababu ya mfungo huu tu leo, lakini uwe makini sana unapoenda mbele za Mungu. Hakikisha unatoa kilicho bora, kwa sababu Mungu anaangalia ubora. Lakini pia tunaona hata Yesu alivyokaa kwenye lile kapu la sadaka wanatoa pale, halafu akaja mama mmoja mjane akatoa visendi viwili pale, wengine wanatoa hela nyingi. Akasema huyu mama ametoa kilicho bora, kwa sababu ametoa hazina yake yote. Hawa wametoa mabaki, hata kama zinaonekana ni hela nyingi, wametoa mabaki. Kwa hiyo angalia hapo, Yesu alikuwa anatoa mfano huo kwa kuthibitisha ya kwamba yeye anaangalia ubora na Mungu anaangalia ubora wa sadaka inayotolewa. Kwa hiyo tunapoenda kufanya maombi mazito kama haya, hakikisha unatoa sadaka iliyo bora, lakini jipange vizuri, utoe kile kitu ambacho kinaugusa moyo wako, kwa sababu ubora wa sadaka utatofautiana. Kuna mwingine shilingi 1000 ndio bora kwake, kwa sababu ndio anayoimiliki hiyo. Sasa angalia, mwingine anaweza akatoa 10,000 lakini sio bora, mwingine akatoa 50,000 sio bora, mwingine akatoa 100,000 sio bora. Kwa ubora wa sadaka ni wewe ndio unaojua. Ubora wa sadaka sio shilingi uliyoitoa. Ubora wa sadaka ni kama yule mama kwamba ametoa kilicho bora kwa ajili ya uwezo wake. Uwezo wake ndio umefanya kila alichokitoa ndio bora. Kwa hiyo kila mmoja anajua uwezo wake. Sasa katika uwezo wako toa kilicho bora kwa ajili ya ukombozi wa ndoa yako, kwa ajili ya urejesho wa mahusiano yaliyopotea, kwa ajili ya delaying spirit, roho za kucheleweshwa kuoa ama kuolewa. Na nataka leo tukaombe na tukasimamia hiyo mistari na ambayo tumeisoma hapa. Kwa hiyo utatuma picha yako ambazo umepiga wewe na mke wako ama wewe na mchumba wako. Sio lazima ziwe za pamoja, unaweza ukatuma mradi ziwe mbili. Naomba usiandike chochote. Kama utaandika, andika kwa kifupi sana, na sitaijibu hiyo message, lakini utaona imefunguliwa, ujue tayari nimeshaomba, kwa sababu sitakuwa na muda wa kuijibu message, nitakuwa na muda wa kuomba. Kwa wewe andika, kama unasukuma kuandika mistari miwili kwa ajili ya at least ueleze. Kuna mtu mwingine anasema ninaona nikiandika ndio kama nimetoa mzigo. Andika, lakini usiandike ukurasa mzima, andika mistari miwili mitatu tu kwa kifupi sana, ili nisichukue muda mwingi kusoma nikapoteza concentration, kwa sababu naweza nikaanza kusoma alafu nisifanye vizuri katika kuomba kwangu katika zile picha. Kwa hiyo natamani sana ukiandika message fupi unanipa nafasi ya kuomba. Kwa hiyo tafadhali andika, halafu eleza changamoto iliyopo. Kama mume ameondoka, kama ni mume amepoteza mahusiano, naomba usije ukaridhika na kitu katika ndoa yako. Usiridhike na uharibifu katika ndoa. Usije ukaridhika eti mahusiano yanakuja, mtu anaongea vibaya, anakuongelesha vibaya, anakugombeza, ukaridhika tu ukasema basi tuliambiwaga kwamba ndio hivyo tena. Sikiliza, kila kitu kinawezekana kwa Mungu. Yaani hakikisha unaleta picha yako, moyo wako umeambatana na hitaji la moyo wako, na mimi nitaenda kuomba na Mungu atanipeleka pale kwenye ule uhitaji wako. Mungu atanipeleka kwenye kile kitu ambacho moyo wako umekibeba. Sasa angalia, usije ukawa umezoelea baadhi ya vitu afu ukaacha kuvibeba ukaona kama ni kawaida. Kuna mtu mmoja alikuwa analalamika, sasa mimi ni kama nabakwa na mme wangu kwa sababu hakuna mapatano, hakuna maandalizi, hakuna maandalio. Yaani akifika yeye basi akishajiridhisha yeye, mradi hajali kwamba mwenzie amefanyiwa nini. Yeye anaangalia tu kilichotokea upande wake na kinachotokea upande wake. Sasa usije ukaridhika na hiyo hali. Hakikisha unamsihi Bwana na kumwambia Mungu, ninajua haukuumba mimi Niolewe ama nioe na niishi katika maisha haya. Wewe Mungu ulinipa neema ya kumpata mume huyu ili nimfurahie. Mume wa ujana wangu nitamfurahia. Baba, ninaomba 1, 2, 3 ikadhihirike siku ya leo. Mtumishi wako anapoenda kuomba, ile neema uliompa huyu mtumishi wako, ile neema uliyoiachilia kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, nami naiambatanisha shida yangu na uhitaji wangu mahali pale. Roho Bwana ukatembee na mimi kwa viwango visivyo vya kawaida. Mtumishi wako anapoenda kuiona message hii, mtumishi wako anapokwenda kuiona picha hii na kuiwekea mikono kwenye simu yake, Baba, ninaomba neema yako ikadhihirike na uvamizi wa nguvu zako ukaje kwa spidi kwa jina la Yesu. Ninarejesha mahusiano yaliyopotea, ile test of love iliyopotea, mume aliyeibiwa na kahaba, ninaita urejesho, ninaita nguvu ya urejesho. Mtumishi wako anapoenda kuomba, Roho Bwana unapopita kuwazuru wengine, usinipite Bwana, usinipite. Ninahitaji useme na mtumishi wako kwa viwango visivyo vya kawaida, na hii sadaka yangu ikapiga kelele kuleta urejesho wa vilivyopotea. Unaorodhesha pale, kama ni mapenzi yamepotea, mahusiano yamepotea, upendo umeondoka, mapenzi ya awali, upendo wa kwanza haupo, ninaita urejesho kwa jina la Yesu. Halafu baada ya hapo utaona kuna vitu vitatokea, na nakuhakikishia imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Na kuhakikishia, ninamwelewa Mungu anayemwabudu, ninamwelewa Mungu anayetenda ishara na miujiza. Hiyo ndoa yako inarejea, si kesho, ni leo. Kuna watu wataanza kushuhudia vitu vya ajabu. Mungu umefanya mambo ya ajabu. Kuna watu wanaenda kushangazwa, kuna mahusiano yanaenda kuvurugika. Kuna mtu mmoja alikuwa anashuhudia, nadhani nimeutuma huo ushuhuda, akaniambia mchungaji, akanipigia simu, nikamwambia basi naomba uandike ili na wengine wasikie. Akanipigia niambia, mchungaji, nimeshangaa kumuona mme wangu eti saa 10 amerudi. Nikasema labda anaumwa. Kesho tena 10, kesho kutwa saa 10 eti ananirudia na chocolate, ananirudia na zawadi, ananiambia nikurudia nini na naitwa mpenzi leo, anashangaa. Nikamwambia unakumbuka uliomba na ukaniambia mchungaji, ninaomba katika ibada, katika sadaka mlima huu wa maombi ninaoitoa, ninaomba ikalete urejesho. Nikamwambia unakumbuka? Akaniambia nimekumbuka mchungaji. Yani hasa nilikuwa nafanya tu, lakini sikuwa na utayari wa kupokea miujiza hii. Nilikuwa nafanya tu kwa sababu kama kuomba nimeshaomba sana, kama kutoa sadaka nimeshatoa sana, kama kulia nimeshalia sana. Kwa hata hili nilikuwa nafanya tu kwa sababu nilishazoea kufanya. Nikaambia sikiliza, sio kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Nikaambia sio mahali hapa, si kwenye neema iliyopo mahali hapa, si kwenye upako uliopo mahali hapa. Nikaambia that will, na nikaambia hiyo haitakuja kupotea. Na nakwambia, nikaambia utaanza hadi kunyanyuliwa juu, utaanza kuzungushwa, kama mtaanza kukimbizana humo ndani, sio mnakimbizana mwingine ameshika lungu, mwingine mtakimbizana kwa mapenzi, kwa sababu kuna vitu vinaenda kurejea, kuna mahusiano yanaenda kurejea. Na this anointing, huu upako na hii nguvu inaenda kukata connection za mahusiano ya nje, uharibifu wa nje. Sikia nikwambie, yamkini ulikuwa unazungukwa hapa hata hujielewi kama mume wako anachita anachomoka hapa, ama mke wako anachomoka hapa, lakini nakuhakikishia this anointing inaenda kukata connection yote ya uharibifu unaojua na usioujua. Unaenda kuharibu connection yote. Na ndio maana maandiko yanasema vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba. Na sisi tumeenda leo kufunga na kuomba, tunajigharimu, tunataka Bwana wa urejesho akarejeshe kila kilichopotea. Mimi nasema hivi, Bwana hakutengeneza ndoa iwe ya mateso, wala Bwana hakutengeneza ndoa kwa sababu ndoa imetokea kwa Mungu mwenyewe. Hakuifanya. Mpango wa awali ulikuwa sio mtu aingie kwenye ndoa akiwa anaumia. Mpango wa awali ulikuwa ni paradiso. Ndoa iwe ni sehemu ambapo mtu atafurahia kwamba ndoa anaingia, anacheka, anafurahi, ni kicheko, ni burudiko, ni amani, ni ushindi. Na ndio mpango wa Mungu wa awali. Shetani amekuja katikati, amepanda magugu katikati ya shamba la ngano. Kwa unajikuta shamba limemea, linakuwa magugu na ngano humo humo zimepanda hapo. Unajikuta magugu, yani leo furaha, kesho ugomvi, kesho kutwa amani, kesho kutwa wiki nzima mmechuniana hapo, mwingine amenuna, mwingine afanya hivi. Mkipatana kuna vitu vingine havirudi tena, kwa sababu kuna shetani anaiba.
Mmepatana, mlikuwa mmenuniana, mnageukia mwingine anageukia huku mwingine huku, mmepatana, lakini baada ya kurudiana tayari mmeshayasolve na kuyamaliza, lakini that test imepotea. Unajikuta tayari akitaka kusogelea, unaona kabisa kama kuna kitu fulani linakuja linakukumbusha tena yale makorokoro mengine. Kwa hiyo hapo nataka nikwambie kitu, kuna kitu kitakuwa kimeibiwa ambacho maombi ya leo is a perfect prayer, ni maombi sahihi sana kwa situation unayoipitia. Nataka niombe leo alafu nione mtu mmoja akishuhudia. Nataka nione, nimelala leo kwa mang'amng'amu kwa ajili ya kuisubiria leo. Nimelala leo kama vile sijielewi. Ninatamani hii asubuhi ya mke nianze kuingia kwenye kazi, kwa sababu ninaona kuna watu wanaenda kupokea kicheko, amani na ushindi usio wa kawaida uliopotea kwa muda mrefu. Nataka niombe kwa ajili yako na neema ya Mungu ikufunike tunapoingia kwenye maombi haya. Na mambo mengi sana ambayo ningetamani niongee, lakini siwezi kuyamaliza yote. Wacha tuingie kwenye matendo, tuingie kwenye maombi sasa, na nitaanza kupokea picha immediately from now, yani mapema kuanzia sasa. Picha yako hata ikiwa saa 1 usiku haijafunguliwa, ujue bado sijaifikia, na itafunguliwa tu na nitaomba. Ukiona message imefunguliwa na picha imefunguliwa, ujue tayari nimeshaomba. Usisubirie nijibu, kwa sababu kuna mtu mwingine anakwazika pale ambapo anatuma message anaona haijajibiwa alafu imefunguliwa. Angalia nyakati basi na majira, kwamba niko kwenye maombi, sina muda tena wa kutype hapo kusema amina, ama sina muda wa kusema barikiwa, sina. Kwa hiyo saa hizi ukiona message imefunguliwa kwenye siku za maombi kama haya hizi, ridhika tu, elewa tu kwamba ukiona message imefunguliwa ujue mchungaji kashapita hapo. Ukiona haijafunguliwa na ukaona mpaka kesho ndio hapo andika mchungaji, mbona message yangu haijafunguliwa? Kwa sababu kufunguka kwa message ni dhahiri kuonyesha kwamba nimeipokea, nimeisoma na nimeomba. Kwa sababu hakuna namna message inaweza nikafungua alafu nikaiacha. Message ambayo sijaiombea huwa siifungui, naiacha hivyo hivyo. Hata kama naenda kupumzika, nitapumzika, nitarudi kwa ajili ya kuifungua message ambayo sijaiombea. Kwa hiyo ukiona nimefungua pap, ujue tayari mchungaji ameshapita na nimeshaomba na nimetamka neno la kinabii na Bwana amenielekeza cha kuomba. Alafu wewe subiria uone kitakachotokea. Lakini pia kuna muunganiko wa kimadhabahu. Yaani kuna namna ambapo mtu mwingine anaweza akapokea muujiza hata kabla sijaifungua message. As long umeituma message, kuna connection ya madhabahu. Umeituma message kwenye madhabahu, kuna ule muunganiko. Unajikuta ghafla Bwana ameshatenda hata kabla sijafungua. Ni kwa sababu ya ile connection, ule muunganiko, ile nguvu iliyo kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, ule upako unaotembea, ile nguvu tunayohudumiwa nayo. Kwa hiyo unajikuta umejiambatanisha pale na ile nguvu inabeba na kuachilia miujiza hata kabla sijaifungua hiyo message. Kwa hiyo uwe na uhakika lile lililokuumiza kwa muda mrefu mwisho leo. Yale yaliyokusumbua kwa muda mrefu, nasema mwisho leo. Nataka usimame, usije ukapinga muujiza wako kwa kutokuamini nale uliongea. Nasema mwisho leo, mateso yale mwisho leo. Kuna mtu mwingine ameshaweka kwamba ile haliwezekani. Ameshaondoka muda mrefu. Sikiliza, hata kama ameondoka miaka 10 atarejea. Hata kama na mahusiano atarejea. Hata kama kuna uharibifu ameufanya huko atarejea. Na kuambia hivi, Mungu huwa naomba niliache hili kwa sababu anyway, ngoja niliongee. Mungu huwa hashindwi kuua watu 1000 kwa ajili ya mwenye haki mmoja. Ni kanuni ya Mungu. Mungu huwa hashindwi kuangamiza watu kwa ajili ya kanuni, kwa ajili ya mwenye haki mmoja. Na kwambia hivi, kama wewe ni mwenye haki, Mungu anaweza akasambaratisha, akapiga watu huko, ndio Mungu alivyo. Mungu anasimama kwenye haki mmoja. Mungu anaenda kuchalaza watu 1000 kwa ajili ya mwenye haki mmoja. Ndio kanuni ya Mungu. Ni kwa mfano, mnaweza mkaandaa mkutano wa Injili, mmeandaa kwa milioni 100, lakini Mungu anamtaka mtu mmoja tu ndo aende akaokoke. Alafu mnajiuliza sasa, Mungu, milioni 100 zote hizi tumezitumia, kama shida yako ilikuwa ni mtu mmoja, so ungemtuma shemasi mmoja ama mwinjilisti mmoja aende. Lakini ndio kanuni ya Mungu kwamba Mungu anaweza akatumia mkutano wa milioni 50 kwa ajili ya kuikomboa roho moja. Ni yenye thamani sana, na mimi nakuhakikishia wewe ni mwenye haki, una thamani mbele za Mungu. Mungu anaweza akasambaratisha, Mungu anaweza akafukuza hata mabosi watatu kwa ajili ya mwenye haki mmoja wa chini ambaye anataka kupandishwa hapo. Na ndio ndivyo Mungu alivyo ajabu. Mwenye haki anapandishwa mahali pa asiye haki. Kwa sababu gani? Mungu anamwangalia yule mwenye haki, anaangalia aliyemwamini, anayetembea katika njia zake. Kwa hiyo naomba ulishike hilo ya kwamba wewe ukiwa ni mwenye haki, Usije ukaleta hiyo kesi ya ndoa kumbe umechukua mume wa mtu. Nasema ukiwa ndio mwenye haki ndio leta hiyo kesi, kwamba mimi huyu ndio mume wangu, huyu ndio mke wangu, huyu ndio mtu wangu wa kwanza, yeye ndio anayekuwa responsible. Sasa angalia, Mungu ingilia kati. Tayari Mungu anaingilia kati kwa mwenye haki. Nirudie, kwa mwenye haki. Kwa hiyo kama unayo haki mbele za Bwana na unajua kabisa huyu mtu ni wa kwako kabisa, nataka leo niombe, halafu tauona wema wa Bwana. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya programu hii ya maombi ya siku nzima leo katika mfungo huu wa masaa 12. Ninaomba Roho wa Bwana ukadhihirike kwa moto usio wa kawaida tunapoingia kwenye hii kazi ya maombi sasa kwa ajili ya kuombea picha za watumishi wako ambao wamepoteza vitu vingi katika ndoa na mahusiano yako, mahusiano yao katika masuala ya familia. Baba, ninaomba neema yako katika jina la Yesu ikadhihirike, na yote anayetuma picha yake kujiambatanisha na madhabahu, ule uwepo wako na ile nguvu yako ya ajabu inayotembea katika madhabahu hii ikakutane na ile picha, ikakutane na ule ujumbe, ikalambe ile sadaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile sadaka anayoiweka ya kuteketezwa kwa ajili ya ndoa yake na mahusiano yake, Baba, ninaomba ukaipokee na ukaitakabali, ukairidhie sadaka na ukampokea aliyeituma, ukairidhie na kuitakabali kama sadaka ya Habil. Na Mungu liye hai ukaachilie neema na baraka na kibali kwa mtumishi wako na ndoa yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, amen. Mungu akubariki. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba hizi ninazozitaja, lakini pia na sadaka yako unaweza ukaituma kwa namba hizo hizo 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na tuwe na siku njema ya mfungo kwa wewe uliyefunga, na wewe ambaye umeshindwa kufunga, simama kwenye maombi, uwe na vipindi vya mara kwa mara vya kuomba. Hakikisha una vipindi vya mara kwa mara vya kuomba ili ujiambatanishe na hii nguvu ya sisi ambao tumefunga. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.